Mwiba wa kujidunga hauambiwi pole.
I'm not a madman.
Hakuna,
I know what I'm saying.
tunamjua.
Mimi si wazimu.
Si tuko na dawa yake, tunamjua.
Am I a madman?
Don't worry. Don't worry.
Kazi yako ni ngumu sana.
Siku tutaingia kwa juu ya gari vile ameingia pale mwisho. We'll dismantle him. Tutamuanika vizuri. Watu wakimwona wanawambia wewe hatutaki uongo. I'm telling and we are reaching there. Tunapatia yeye mwaka hii ya 2025. 2026 hakuna mtu atasikiza uongo yake Kenya. We'll make sure. So don't worry, tuko sawa. Ile tu ningetaka just to tell the people of Kenya, hakuna development itaendelea.
And I'm not a madman. Na mimi si mlevi. Na mimi si mjinga. I know what I'm saying. Mimi si wazimu. Am I a madman? Ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama.
Hiyo vita nimeona inakuja ni kali sana, Your Excellency, wacha tukwepe.
I am not a madman. I'm not a madman. I know what I'm saying. And I'm not a madman. Na mimi si mlevi. Na mimi si mjinga. I know what I'm saying. Mimi si wazimu. Am I a madman? Mimi nataka niwahakikishie, mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Na mimi si wazimu nisahau kwamba mulinipatia kura zenu.
Hakuna, si tuko na dawa yake, tunamjua. Don't worry. Don't worry. Siku tutaingia kwa juu ya gari vile ameingia pale mwisho. We'll dismantle him. Tutamuanika vizuri. Watu wakimwona wanawambia wewe hatutaki uongo. I'm telling and we are reaching there. Tunapatia yeye mwaka hii ya 2025. 2026 hakuna mtu atasikiza uongo yake Kenya. We'll make sure. So don't worry, tuko sawa. Ile tu ningetaka just to tell the people of Kenya, hakuna development itaendelea.
Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna.
Sifuna anaongea na nguvu.
Mimi ni mtu mdogo, lakini kiti ambacho nimekalia ni kikubwa sana.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo.
Kiti cha katibu mkuu wa chama lazima kiheshimiwe.
Sisi ndio tulianza hii kitu.
Lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, wanasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kazi yako ni ngumu sana.
Ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama.
Hiyo vita nimeona inakuja ni kali sana, Your Excellency, wacha tukwepe. Unajua ukiona mawimbi imetanda isikunyeshee, unaingia kwa nyumba haraka.
Junet amesema yake, hata mimi nina yangu.
Sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi.
Ruto must go.
Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem.
Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku.
Unajua Mheshimiwa Rais, kwa siasa kuna thermometers ya kupima naye joto. Thermometer ya Kenyan politics vile unajua ni baba. Yeye ndio anaweka chini, yeye ndio anaweka juu. Yeye ndio anapima temperature ya siasa ya Kenya.
And I agree with Junet.
Mimi nilikuwepo pale tukiandikisha mkataba na chama cha UDA.
Lakini nani alisema kuna watu wamechaguliwa wawe wanakaa tu nje ya serikali all the time? Kuna mtu alisema kuna watu wamepangiwa kukaa nje ya serikali miaka yote?
Ulikuwa unasema Mheshimiwa Rais kwamba tuheshimu sheria ikiwemo sheria ya vyama. Mimi nataka kukuomba kwa sababu tumeambiwa ati siku hizi treasury inalala Sindo. Sijui chairman ya budget ako hapa ni mtu ya ODM.
Tuko na chairman ya budget kwa bunge anaitwa Sam Atandi. Tuko na Mbadi kwa treasury.
Mheshimiwa Junet, wakati unaangalia hiyo mabudget, tafadhali wekea wanachama wa ODM pesa yao.
Saa hii mimi ndio kama leader ya bunge ndio naangalia hawa vile wanafanya kazi, vile wamegawa mali na rasilimali ya Kenya. Zamani nilikuwa naona tu kwa view sasa.
Na mimi jambo la ya maana sana najivunia katika bunge kama minority leader, one of my biggest achievement was to impeach your deputy.
And I agree with Junet.
Huyo mtu alikuwa mtu hatari katika nchi yetu. Sasa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana, naweka chai kwa kikombe, nasema waendelea kulia.
We must get rid of the past formulas that skews development to one part and against other parts.
Sasa hii wana chairman ya health committee ana report kwangu Dr. Nyikal, nauliza yeye, panga weka hospitali huko namna hii namna hii. Na mtu yoyote atakuwa na tabia kama ya Rigathi Gachagua, impeachment inakuja. Uwe minister, uwe deputy ingine, uwe sijui nani, wembe ni ule ule tu.
So twendeni mosmos.
Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa.
Let us not mix politics with our young children. Tuache watoto wasome.
Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais.
Ukiwa ukitaka siasa, fanya na adults, usiende kwa watoto. Shenzi sana, pumbavu sana.
Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi.
This is the first time I'm meeting this man, Ruto, after the election.
Tuambiane ukweli.
I would like you, Mr. President, go and call Butere girls and their principal to State House, have tea with them. Tell them thank you, and then visit their school, harmonize relationship with the school kids. Otherwise, watoto wadogo saa hizi wanakuchukia because of the mistake that was done by your juniors. Correct them. May I take this opportunity to go and sit down to thank Baba. If you did not do what you did, this country would have burned. But we don't want to burn this country, Mr. President. I want you to go and tame Farouk and group. Waambie wakae chini. Because this country is bigger than them. You are my president. Then I'll come and have tea with you. Thank you very much.
Kuja basi ongee, wewe unaongea, kuja basi.
Wewe usiku wa manane, wacha vitisho. Ashaongea, wacha vitisho wewe.
Sawa, asante sana. Asante sana as usual, mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi nasema hivi, juu najua baada kuna nini mada. Nataka kuongea kwa zile kile kitu niliona kwa pepa ya leo about chama ya PPK. Ile inakuja ya Ndindi Nyoro na Babu Owino. Mimi nasema hivi, it is high time. Kenya, we are in democracy. Kila mtu uko na right ya kufanya vile unataka. Na nataka kumwambia Wakenya hivi, it is high time. Saa hii angalia nyumba yako, uangalia maisha unapitia, na uangalia marelative wako, na uangalia mabesti wako. Ukiona we unapitia maisha mazuri, pigia Ruto kura coming 2027. Ukiona we kuna vile unafinyika, angalia kura yako, uangalia constituency yako, ward yako, location, wacha vile inatakikana. Lakini ukipiga kura juu wengine wanapiga kura, ndugu yangu, utakuja kulia kuliko vile unalia saa hii. Mimi nataka kumwambia wa vijana hivi, wa vijana, chukueni kura. Kama masaa itafika wakisaleta hii IEBC, chukueni ID, endo chukue kura. Na tuache ukabila. Ukabila ndio imefanya watu sahii wanateseka. Ukabila itafanya ukosane na best yako. Ukabila utafanya ukosane na community yako. Ukabila itafanya utafanya ukosane na Wakenya. Na wewe ni kijana mdogo. Mimi napendaka kupea watu example. Vile tuko hapa, unaona vile tumesimama hapa. Hakuna mtu ako na 40 years hapa. Hao watu most of them wako na 28 mpaka 35 hapa. Hakuna mtu ako na mjukuu hapa vile tuko tumesimama hapa. Hakuna mtu guka. Kama yeye ni guka na yeye pia ni well and good. Alioa in time, akabarikiwa na watoto, akapewa wajukuu. La, vile wanaongea hapa, hao watu wana kazi. Hatuna kazi. Na kama bado watapiga kura, watapigia Ruto tena. Ndugu yangu, utasimama hapa, mtoto yako pia amesimama hapa. Unataka kazi, mtoto pia anataka kazi. Sasa nani atasaidia mwenzake? Ndiye nasema hivi, wale wako mbele walipiga kura, Walikuwa najua wananyanyasa wa Kenya, walikuwa wanatunyanyasa. Sasa hii ni time yetu ya kuchange Kenya. Jua hivi, ukisoma history ya South Africa, Nelson Mandela kama ameshawekwa ndani, Ruben, akina Steve Biko, akina Oliver Tambo, Sarafina ndio waliona enough is enough, wacha niwapigane apartheid in South Africa. Ndio tunasema leo hii hao watu wametumislead, hao watu wako mbele wametumislead kabisa. Wanakula, sisi tunanusa, wanakula tunanusa. Wewe unakula wapi? Wewe hiyo mboga yako ndio unakula kwa nyumba yako. Omba Mungu akujalie ufike 2027. 2027 ukifika hapo, fanya vile unajua. Na ukijua unataka kurevenge, ndugu yangu, revenge mtu, angalia mfuko yako. Wewe akaunti yako kuna pesa ngapi? For example, si kwa ubaya, saa hii mheshimiwa kutoka Dagoretti alipoteza mtoto yake Beatrice Elachi. Nikuulize swali, umeshaona mahali Beatrice Elachi amecreate WhatsApp group? Nani yako namba yake? Umeona mahali amecreate WhatsApp group? Watu wamsanyie mbao mbao, watu wamsanyie hamsini hamsini. Mimi saa hii nikilala, watu bado watapiga ngoma hapa, watasanya hamsini hamsini, alafu mimi nipelekwe nyumbani after 3 weeks. Jua tuna. Na kama unataka tu proceed na hii maisha mpaka 2028, mandugu zanguni, baba, hata hiyo ng'ombe unapaka saa hii hautapaka. Ulipaka ng'ombe ukienda shule, tena leo hii upake ng'ombe. We hii mafuta ya Nivea unasikia tu kwa ndoto, kama kuku unasikia maji, eh? Unataka kupaka mafuta ya Nivea siku gani? Unataka kupiga marashi ya Nivea siku gani? We ukienda kupata na mkubwa umeparara. Wewe unataka tu kwende kwa kinyozi ya 10 bob. 10 bob siku hizi fanyi kazi. Unataka kwende kwa kinyozi ya mbao siku gani? Utaki kunyoa Jordan usiku sasa amenyoa. Utaki kunyoa tao. Usikie watu wananyolewa tu. Kidogo. Hiyo ni example. Mimi nikimalizia juu watu ni wengi mandugu zangu. Kidogo kidogo, I'm sorry, I'm sorry. Mimi nikimalizia usiri. Nasema hivi. Mandugu zanguni. Mimi nasema na vile nitasimama tu hapo. Hakuna siku nitasimama mbele yenu hapa na niseme 10 kurudi 10 bila break. Mimi najua vile mahali naumia. Na we mwenyewe kuna masaa utatamani mtu akuje mbele yako aseme ubaya Ruto na utapata. Kuna masaa utatamani au media wakwe hapa ujue na utapata. Hiyo ndiye kama msina. Hiyo ndiye kama kila mtu, hata kama mwizi anataka kukufa, amesagonjeka sana, anamwambia hata kama akona bibi, mama nani, endo niitie pastor. Sababu gani? Hakuna mtu hataki kuona ufalme mbinguni. Na wewe kama bado utakwama na Ruto, mimi na wa vijana oe, wa vijana TV, wa vijana ria, najua watu wako njaa iko mingi, hata kupiga kelele hawezi piga kelele, lakini hiyo njaa yako peleka kwa kura, peleka Ruto nyumbani. Usichukue kura upee mtu juu ametupea kazi. Hakuna kazi. Akina Mbadi wamepewa kazi, hakuna kitu wanatufanyia. They must go home coming 2027.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini.